Naam, karibu sana wapenzi watazamaji wa Didas TV kuendelea kutazama matangazo yetu muda kama na huu. Mimi ni Nosaka Luta, mtoto wa Bora, ukisema vitakuwa hujakosea. Kwenye kipindi chetu cha siku ya leo tumekuja kutembelea wa vijana ambao wanaendelea kufanya kazi zao, ambao hawajitupi, wanafanya kazi zao ili kukuza familia yao. Na kipindi cha leo ni kazi na maendeleo. Leo tupo katika mji wa Baraka, tunaendelea kusaka wa vijana ambao wanajituma kwa kazi. Labda ni kuambie kitu kimoja ni kwamba tupo tayari na mhusika ambaye tuko naye hapa, tutakuja kupiga naye mastori mawili matatu hapa, atuambie kazi zake, ameanza lini na kipi kilichomfanya yeye ajikite kwenye swala hilo. Karibu sana mzee.
Sawa, takaribia.
Pengine ungejitambulisha kwenye TV yetu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Nondo,
Leo kamera yetu imekuja kukutembelea ili kupiga mastori mawili matatu na wewe kuhusiana na kazi zako. Labda tuambie kazi yako hii ambayo ni ya kushona viatu umeanza wakati gani?
nimeanza mwaka wa 2000 ndio nianza kazi yangu ya kushona viatu, na ni kazi inanisaidia kukuza familia yangu.
Na labda hii kazi ambayo tumekukuta unaifanya sasa hivi ndio kazi ambayo umeiona kwamba ndio ya msingi sana ambayo inakusaidia katika maisha yako, au ni kukosa kazi ndio kumekufanya wewe ukae hapa?
Ndio kazi yenyewe nilikamata maisha yangu, kazi yenyewe niliona ya mzuri kwangu.
Unajua nyinyi wafanyakazi kama nyinyi huwa mnaonekana kwamba ni wakorofi sana. Mtu anaweza akakuletea kiato chake, alafu anakuja unampatia siku njoo jioni, wewe unakuja kujiona kwamba ule muda hauna kabisa wa kufanya kile kitu chake, alafu unakuja unampanga. Hii jambo unaweza ukasema nini mbele ya TV yetu?
Basi kazi ya mikono iko na tatizo zake. Ile yenyewe unaongea aseme kama mtu anaweza kiatu yake, unamwambia kwa kesho, ile kesho akukuta unamaliza kiatu yake. Unaweza mwambia aseme akue kesho yake na kumaliza. Omwe anakuya nipatie kiatu yake, unampatia kiatu yake anabeba na franga yake anabeba, mwachane mazima.
Ni changamoto gani ambazo mnakumbana nazo upande wa wateja wako?
Changamoto yenyewe iko pale ya wateja banakuya na viatu, mnanga mnaongea mzuri, kesho anakuya sasa na intimidation kwako, akupatie franka asikupatie franka, lakini utaona venye nakwambia haiko tena vya mzuri. Na kama uko na roho haiko ya mzuri, unaingia na visirani na unakamata viatu yako unampatia, lakini kukazi ayombe vile. Naomba unatengeneza wateja na wateja wanatengeneza mzuri, ndio munikala mzuri.
Na kwa nini nyinyi wafundi hamkuwagi wa kweli kwa wateja wenu?
Basi ni kazi ya mikono. Na kazi ya mikono, fundi wote wa kazi ya mikono ukweli yake na kuwaka kidogo. Juu ya nini? Kazi ni ya mingi na mtu yuko hiyo peke, mpaka utamwambia kesho, kesho kutwa, labda unapata wakati ya kutumika ile kazi.
Kibinafsi wewe kama wewe, kwa nini usione kama hii kazi ni nyingi sana na mtu anakuletea kitu chake umfanyie ile awaye haraka, unamwambia kwamba no, mimi nipo busy. Kwa hiyo unaweza kapeleka kwa mtu mwingine, kwa sababu unajua ukweli ni kitu ambacho kinamweka mtu kuwa huru sana. Je, upande wako unaweza ukasema nini upande huu?
Ngambo yangu narudisha. Kama niko na kazi mingi namwambia tafuta mwingine mwenye atatumika ile kazi yako. Kwa ngambo yangu mimi narudisha kake kiatu.
Je, upande wa serikali huwa hawakusumbui kwa hii kazi ambayo unayoifanya, na unaweza ukaongelea nini upande wa serikali?
Basi serikali yetu ya Kongo bwana, wewe kufungula kazi tu na kila mtu anakufuata. Wewe kufungua kazi na kila mtu anakufuata, lakini tuko sawa na serikali. Hatuna matatizo nayo, banakuya tunalipa sawa kawaida. Ile mwaka nyao kulipa basi mnakokotana vile ni serikali. Lakini tuko sawa.
Mimi nafikiri wewe ni baba wa familia. Je, hii kazi tu ndo inayokumudu katika maisha yako au kuna nyingine ambayo imefichama nyuma ya pazia?
Hii kazi ndio niko na inanikamata maisha yangu yote. Niko na watoto wanasoma kwa hii kazi tu. Ndio nakamata maisha yangu yote hii.
Kuna vijana wengine ambao wajitume kwenye makazi kama haya ambayo tumekukuta ndani. Wengi wanaegemea sana kutapeli watu, wengine kuiba watu. Unaweza kuwaambia nini?
Kwanza mimi natafuta watu wa kujifunza kazi. Sione iko na mtoto wangu wa kazi ya kufika mkazi leo, lakini tunatumika wawili hapa. Lakini natafuta wengine wakuye tutumike kazi. Basi zuguruze mitaani wakuye tutumike kazi.
Na endapo kama unatafuta watu wa kufanya nao kazi, kwa nini usiandike bango ili watu wasome kwamba anahitaji kujua kazi ya kushona viatu aje hapa, nitamfunza vizuri sana. Na akija huyo mtu, je, kuna mikakati kidogo ambayo mnaweza mkakaa naye chini ili kuzungumza kuhusiana na pesa?
Ufundi unakuwa na mikakati yake. Kila ufundi unakuwa na mikakati yake. Ule mtu anakuya kujifunza kazi, iko na mikakati yenye atambiliwa afate kazi. Na watu wanakatala kazi juu angalia iko kazi ya kugusa mavi, anikala pale hivi. Omwe ingie atafute benye ataingia, kama ni usiku anaiba mwenye ataiba akatale kazi. Mimi natafuta watu wa kujifunza kazi wakuye.
Okay. Labda unaweza ukatoa neno lako la mwisho kwenye TV yetu ambayo tumekuja kutembelea katika siku ya leo.
Nashukuru sana TV kutembea mie hapa. Naomba tena kesho, kesho kutwa wakuye tuchangie biwili ama vitatu.
Pengine ungejitambulisha tena, kuna mtu ambaye ameshaingia sasa hivi hajui kama unaitwa nani na unajishughulisha na kazi gani?
Mie natiwa Nondo, niko cordonnier hapa Baraka, mu centre ville ya Baraka.
Tunakushukuru kwa muda wako.
Asante, na mimi nashukuru.